Uongozi wa shule ya msingi Selenga English Medium Primary School iliyopo mjini Makambako mkoani Njombe unapenda kutangazia nafasi za masomo kwa wanafunzi wa darasa la awali, chekechea, darasa la kwanza na wanaotaka kuhamia kutoka shule nyingine kwa mwaka wa masomo 2022. Usaili utaanza kufanyika tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka huu 2021. Shule ni ya bweni na kutwa, usafiri upo hakika. Unaweza kuwasiliana na uongozi wa shule kwa nambari za simu 0653 555500 au 0627 079500. Selenga English Medium Primary School, kwa elimu bora na malezi ya mwanao. Nyote mnakaribishwa.
Katika mkataba tunaouendea, tunaposema kwamba tunakwenda kwanza kwenye bima ya afya kwa wote Tanzania, lakini tunakwenda pia katika medical tourism, bima ya afya kwa wote huko tunakokwenda, hata wanapokuja wageni watalii wataikata ile, wataweza kupata huduma, kwa sababu hata sisi miundombinu na uwezo wa kuwatibu watu mbalimbali kwa vifaa tulivyo navyo sio mdogo. Lakini ukirudi kwenye masuala ya medical tourism kwa ujumla wake, tunahitaji kuwa na wataalamu wetu wenye uwezo wa kutoa huduma eneo hilo. Hasa hawa Warusi wako juu sana. Kupitia telemedicine tunaweza tukawa tuna mgonjwa ambaye yuko huku kwetu, lakini kwa kutumia wataalamu wa Urusi wanaoshirikiana na wakwetu wakaweza kutoa ile huduma vizuri zaidi. Lakini hata wao wanaweza wakaja wakawekeza huduma zao, kwa sababu sisi pia tunashirikiana kupitia bodi ya usajili wa vituo binafsi, vinafunguliwa vya kwao pale, ile huduma ambayo si ingebidi tuwapeleke wagonjwa wetu waende Urusi au India, kwa uwezo wao hawa wanaweza wakaja pale wakaweka. Kwa hiyo wakiweka hapa, tunaongeza uwezo wa nchi kutangaza ajenda ya medical tourism, kwamba kila kitu sisi tunaweza tukatoa wenyewe, na watu wanaotoka nchi mbalimbali kuja kutembelea nchini wakapata amani. Wakitaka ubingwa ambao unatokana na Warusi watakuta pale vituo vipo, wanashirikiana na taifa letu. Wakitaka India, India wapo. Kwa hiyo tunakaribisha wawekezaji wote waje kuwekeza Tanzania ili kunyanyua ajenda yetu ya medical tourism. Yetu ya kuhudhuria kongamano la wanawake la tatu la Kirusi, pia tumetumia fursa hii kukutana na naibu waziri wa afya wa Urusi Mheshimiwa Viktor Sergeevich, ambapo tumeongea masuala mbalimbali ya kuimarisha ushirikiano kati ya serikali ya Urusi na Tanzania kwenye eneo la afya. Itakumbuka kwamba ushirikiano wetu na Urusi umekuwa miaka mingi, takriban miaka 60 sasa, ambapo kumekuwa na mikataba ya mashirikiano katika sekta mbalimbali ukiacha afya. Ingawa afya tulikuwa tunabebwa na mikataba mingine ya sekta zingine, tukapata faida ya kusomeshewa madaktari wengi na wanataaluma wengi wa afya, wa famasia na wengine wengi. Kwa hiyo tukaona kipindi hiki vema tukawa na sisi na MOU, Memorandum of Understanding, inayosemea kabisa eneo la afya, itakuwa ni vema zaidi. Tumemweleza, amelipokea, amesema haina shida, hata wao wanaona ni tija, watazungumza kisha tutaifanya hiyo Memorandum of Understanding. Hata hivyo, katika maeneo ambayo tumemwomba ayaangalie sana kwenye mkataba ambao tutakaa na kujadiliana nao ni pamoja na maeneo ya kuimarisha zaidi mashirikiano kwenye taaluma, kizingatia sasa hivi tuna hospitali za kanda kubwa tunazijenga, Mtwara, Chato na zingine nyingi. Hizi zinahitaji uwezo wa kitaaluma ya kisasa. Wao ni wazuri sana katika maeneo mbalimbali ya ubingwa, lakini katika masuala ya telemedicine sasa hivi teknolojia inaruhusu kuwasiliana na wanataaluma dunia nzima kwa haraka sana. Wao eneo hili ni wazuri, pia waweze kutusaidia kujifunza na kuwaendeleza, kuwafunza wale wanataaluma wanaorejea kutoka nchini kwao kwa kutumia taaluma au elimu ya mtandao, capacity building training kwa kutumia elimu ya mtandao. Lakini tumezungumzia namna gani wanaweza wakaleta investors, wawekezaji waje kuwekeza kule nchini kwetu katika masuala mbalimbali. Teknolojia ya utengenezaji chanjo, wenyewe wako juu, wako katika historia ya kuanzisha haya masuala. Kwa hiyo hata sisi tunapofikiria kwenda huko lazima tuanze urafiki wa ajenda hii pamoja na watu kama hawa. Ingawa tunaendelea na ajenda kama hizi na mataifa mengine mengi, hasa yule atakayekubali itakuwa ni vizuri sana kuingia naye mikataba kuhusu uzalishaji wa dawa mbalimbali. Hawako nyuma, lakini masuala ya bima kwa afya wenyewe wako mbele sana. Lakini masuala ya maendeleo ya jamii tumeona wako mbele sana. Ukija hapa kwao wana shida ya watoto wa mtaani, lakini hawaonekani, wamepangwa vizuri, wanaishi katika maeneo sawa. Sisi bado ni tatizo.
Tutashirikiana nao vipi katika masuala ya wazee, wanaohudumiaje wazee wao, mifumo iko juu sana. Katika masuala ya afya, healthy environmental services, wenyewe wako juu sana, wanaweza wakadetect magonjwa mapema sana na wakayadhibiti. Nchi kubwa kama hii yenye watu wengi na ukubwa wake, unakuta haipati sana misuko misuko kama hii, kwa sababu wana wanataaluma wao ambao wameendelezwa sana na wamewezeshwa sana. Kwa hiyo kifupi, tumekubaliana turudi nyumbani, tuende tukakae, tu draft sasa hiyo mikataba, tutawaletea nao kupitia ubalozi wetu, wataangalia, tutaweza kuja kukaa pamoja na kuona ni maeneo yapi tutaanza nayo. Tumeweza kuzungumzia masuala ya COVID-19, hali ikoje Tanzania. Tumewapa uhakika kwamba hali yetu Tanzania sio mbaya ukilinganisha na kule zamani. Sasa hivi maisha yanaendelea, hata mipira tunacheza, maambukizi yapo, lakini tumeyadhibiti, yako ndani ya control. Kwa hiyo wasiogope kuja Tanzania, maana ndege zao walizisitisha zisiruke na za kwetu zisije huku. Tunataka ndege zetu zije kwao, kwa sababu hata sisi mifumo ya kuwapima wananchi na wote wanaokuja iko vizuri, kama ambavyo wao wametupima hapa. Hawa watu wote waliohudhuria huu mkutano kutoka mataifa mbalimbali wamepimwa sio chini ya mara tatu, na wote wameonekana hawana maambukizi. Kwa hiyo tumewaeleza hata sisi mifumo ni kama hiyo, tunawapima, hakuna anayeingia akiwa na maambukizi. Kwa hiyo wasiogope, waendelee kushirikiana na sisi, na kikubwa waruhusu zile ndege zianze kufanya safari kati ya Tanzania na Russia na Russia.